Anaitwa Keri au unaitwa Keri?
Keri. Mwaka jana nili apply, nilikuwa nataka niendeleze na masomo, nika apply kwa ufadhili wa masomo. Sasa nikaja na kuna ile karatasi ya application, nikaja nayo nikampa mchungaji, nikamwomba aniombee, naye atakuwa anakumbuka. Sasa ilikuwa ni kwenda kusoma mwaka huu, nikapita stage ya kwanza, ya pili, ilikuwa kama vile tumeshapata, ila kama vile wakapunguza watu. Kwa hiyo nikawa nimekosa hiyo nafasi. Napenda kushukuru Mungu sababu mwaka huu Mungu ametenda maajabu. Yaani wakaja wametupigia tena simu mwaka jana ambao tulikosa, ambao walituacha na hawajawahi kufanya hivyo. Wakapiga simu wakasema kwa uko unataka tena hiyo nafasi au uko interested kuendelea na masomo? Nikasema niko interested. Wakasema tunaomba uapply tena utupe application yako. Kwa hiyo napenda kushukuru Mungu. Bado sijapata, naamini kwamba Mungu ameshatenda kwa sababu ilikuwa ni maajabu na hawajawahi kuita watu ambao wali-apply nyuma, wameita tena mwaka huu. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa hilo.
Makofi kwa Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Keri, bado unafanya kazi kule unafanya kazi? Okay. Kwa nini unajua ninaomba nawe sasa hivi? Ili ya kwamba kile ambacho hakitamani kwamba upate ile nafasi yako. Unaenda kuchukua masters. Kile ambacho hakitamani upate ile nafasi kiko kwenye mirija ya uzazi upande huu wa kushoto. Upande wako wa kushoto. Sasa tunapokuombea hilo na wewe maintain. Unaelewa ninachokuambia maintain? Okay, afadhali umesema sijui. Maana ukisema najua ningekuuliza swali jingine. Mahusiano na vijana ni afadhali uamue kuwa na mtu mmoja ambaye mtakaye kwenda kufunga naye ndoa. Usiingie kwenye mahusiano ambayo yanaondoa au kuchukua nyota zako ya kimapenzi. Umeelewa vizuri? Ninakwambia hili kwa sababu limeleta madhara sio tu kwenye upande wako wa kushoto wa mirija ya uzazi, lakini pia kwenye career, kwenye opportunity zako. Kwa hiyo nataka ili uepuke nazo hizo, jitenge mbali. Tuko pamoja? Funika macho yako. Okay. Jina la Bwana libarikiwe. Asante Bwana Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Mungu Baba.
Asante Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, sasa na siku zote.
Katika jina la Yesu Kristo, sasa na siku zote. Amen.
Amen.
Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Sogea afu angalia kule.
Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu na kusimama mbele yenu kumshukuru Mungu kwa kuniponya.
Ongeza sauti kidogo.
Ni wiki mbili zimepita ambapo nilitoka vizuri kanisani, ilikuwa Jumapili, tumefika nyumbani ghafla nikapatwa na homa ya ghafla. Nilipopatwa na homa ya ghafla, niliwahi kwanza kwenda kuoga maji ya baridi, lakini kadri nilivyoenda kuoga maji ya baridi ni kama homa ilizidi. Tukaenda hospitali. Kama Jumapili tunavyojua kwamba madaktari ni ngumu kumpata daktari wa kukuhudumia kwa wakati huo. Lakini tulipofika pale tukazungushwa, tukaambiwa daktari hawezi kupatikana muda huu na ni jioni. Kukawa kuna mzozo mkubwa sana. Nikakata tamaa, nikamwambia mama, twende hospitali ziko nyingi sana. Lakini mama akaniambia hapana, tuendelee kuwasumbua kama wanaweza kukusaidia hata kukupa huduma ya kwanza, homa ipungue. Nashukuru Mungu kwa kweli, Mungu aliona kabisa nini ilikuwa mbele yangu. Akamwamuru daktari akaamka nyumbani kwake, akaja. Alivyokuja ile hali aliyoniona ilibidi anilaze. Bwana Yesu asifiwe. Na alivyonilaza, kitu cha kwanza alichokiangalia, aliniangalia kuhusu mtoto. Akaniambia kama watoto wanapiga vizuri haina shida, lakini tunashindwa kuelewa hii homa inatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ilikuwa ni mavamizi. Nikaandikiwa sindano 4 usiku ule ule wa kushusha homa. Tukakaa mpaka saa 6 za usiku homa haishuki. Matokeo yake saa 6 za usiku hali ikawa yani imezidi. Yaani mpaka natetemeka, siwezi kuweka hata miguu chini ya sakafu. Tulitafuta namna yote tunaomba, lakini bado pamoja na kuomba ni kwamba tulikuwa tunaomba kwa uchungu, ni kwamba ni kama maombi yalikuwa yanapiga kwenye lenta. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye mama ndo akasema hebu tutafute simu tumpigie mtumishi wa Mungu.
Kwa sababu hii hali sio kawaida. Kuangalia simu yangu haina hela, haijai kutokea kitu kama hicho. Tukaangalia simu ya mama haina hela. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya hapo tukatafuta namna yoyote, mama akawa ameongea na mgonjwa mwingine, basi tukapata msaada, tukapata M-Pesa, tukanunua vocha, tukampigia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alichokifanya ni kwamba alituombea. Alivyoomba na mimi akaniambia, Sara, vita vimeisha, mshukuru Mungu. Kwa kweli baada ya yale maombi na kumshukuru Mungu, ile homa ilikwisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nililoa jasho, nilitoa jasho, sijawahi kutoka jasho la namna ile. Yaani namshukuru Mungu sana. Basi baada ya hapo nikaruhusiwa, kila madaktari alikuwa akipita ananiambia mbona hali yako iko vizuri, naendelea vizuri. Basi nilichukua siku mbili tu nikaruhusiwa, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, mashambulizi, shetani akawa amenishindwa kwenye hilo eneo baada ya mchungaji kuomba na mimi. Mchana siku kama mbili zimepita, nikawa nimelala mchana. Nilipolala mchana akatokea mdudu nge. Nikalitoa nge kwenye dirisha. Nilikuwa nimefungua tu dirisha. Akaja nge akawa ameshafika mpaka pale dirishani. Mama akawa amekuja spidi chumbani, akaniambia, Sara, naomba ufunge hilo dirisha. Sasa hivi upepo unaoingia ni mkali kwa sababu nyumba tumejenga kwenye mneni kama mlima. Nikamwambia sawa, lakini ndani mwangu nasema, muda bado, nitafunga tu hilo dirisha. Basi akarudia tena mara ya pili, funga dirisha. Nikaamka kufunga dirisha ili kuweka tu mkono, nikakutana na nge. Alikuwa amesha tayari shuka adondoke kitandani. Sijajua ni kitu gani kilitokea baada ya hapo. Basi yule nge baada ya kuona ni nge, natafuta kitu cha kumpiga, akadondokea kitandani. Alipodondokea kitandani, nikachukua mto nikawa nimebinyia kwenye ukuta. Yule nge akawa hafi, akawa wa kawaida. Ndo baadaye nikaomba msaada, ikabidi tumuue. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho sijakielewa, lakini nachojua kwamba ulinzi wa Mungu ulikuwa pamoja na mimi, sio tu kule hospitali, hata niliporudi nyumbani nilichoona ni neema ya Mungu juu yangu. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa hili.
Mungu akubariki